Leo katika kipindi chetu cha afya na kiasi tutajifunza kuhusu ulezi. Ulezi ni mbegu ndogo sana, lakini manufaa yake ni makubwa sana. Wengine wanaiita finger millet, wengine wanaiita wimbi, lakini tumeizoea kwa kuiita ulezi. Kama vile ambavyo kuna matumizi mengi ya vitu vingine tofauti, hata na yenyewe pia iko na matumizi mengi. Na kwa hiyo leo tutajaribu kwa namna fulani kwenda kuangalia matumizi ya ulezi na tutaangalia matumizi ya inafanyia vitu gani vingine. Na kwa hiyo nitakuwa na vitu ambavyo ninavifanya hapa nikiangalia. Na ulezi ni gluten free. Ukiambiwa katika ulimwengu huu wa sasa kitu ambacho ni gluten free, ina maana kwamba haina ile protini ambayo inawaletea watu wengi allergy. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho dunia hii ya sasa imeona kwamba inaweza ikapata ika-alternate kwa watu ambao wana matatizo ya hizo protein, basi wanaweza wakatumia. Lakini ulezi pia uko na calcium ya kutosha, iko na madini ya potassium, iko na madini ya chuma. Ina maana mtu yoyote ambaye ana matatizo ya upungufu wa damu anaweza akaitumia. Iko na protini adimu. Protini mojawapo adimu ni pamoja na valine, tryptophan, threonine, isoleucine pamoja na methionine. Hizo zinatumika kwa ajili ya kukuza mwili pamoja na kuukarabati. Ulezi ukiufanya kimea unasababisha enzyme zake zinakuwa vizuri sana. Yaani madini ya chuma, madini ya calcium yanakuwa vizuri zaidi. Na kwa sababu ya enzyme zake mwilini, basi inakuwa na kemikali mimea ambayo inasaidia sana katika mwili. Ulezi ni vizuri ukifanywa kwa kimea ndipo usagwe, na unakupatia unga ambao unaweza ukafanyia vitu vingi sana. Ulezi kwa sababu hizo tabia zake, nyuzi nyuzi zile zinazoyeyuka na nyuzi nyuzi zisizoyeyuka, basi ulezi unakuwa unakusaidia sana katika kuondoa mafuta katikati ya mirija ya damu na pia kuondoa mafuta yasizagae mwilini. Kitu chochote ambacho kinakustiri, kinakusaidia wewe kwa ajili ya kupata choo sawa sawa, na kitu ambacho kinakusaidia wewe kwa ajili ya kudhibiti sukari mwilini, hicho kitu kinakuwa ni kizuri sana. Kama inakuondolea lehemu na shinikizo la juu la damu, basi hicho kitu kinakuwa ni kizuri sana. Na kuna kitu ambacho vitu vingi vinakuwa ni acid forming, yani ukila unatengeneza asidi mwilini. Sasa ulezi hapana, hautengenezi asidi mwilini. Kwa hiyo unapokula unameng'enywa kwa urahisi, na kwa hiyo unadhibiti pia na sukari katika mwili. Inazuia uzee. Nani anataka kuzeeka? Kwa hiyo unapotumia hiyo inakusaidia. Ni kitu kizuri sana mama mjamzito akikitumia, na ndio maana wale ambao wanataka maziwa vizuri, unapotumia uji wa wimbi na ambao pia ni wa kimea, maziwa yanatiririka. Na mama mjamzito akiandaliwa mapema, mtoto anakuwa na ubongo mzuri uliokaa vizuri, ubongo wa mtoto unakaa vyema. Lakini kana kwamba haitoshi, kwa sababu mtoto anataka madini ya calcium sawasawa na madini ya chuma, kumbe wakati wa ujauzito wake angeweza kuwa anatumia ulezi kwa uwerevu sana. Na mbegu hii ya ulezi katika maajabu yake inasaidia sana, ina sehemu kubwa tatu. Ina ganda la juu. Ganda la juu la ulezi ndilo jaketi lake, ndilo vazi, ndilo suti. Ile inahifadhi mmea, inahifadhi ule mmea ili usinyauke, inauhifadhi na jua kali na mazingira mabaya na wadudu. Lakini ndilo ambalo lina manyuzinyuzi, Na kwa hiyo, kwa sababu hilo lina manyuzinyuzi, hiyo ganda lake ni kitu cha muhimu kinatakiwa kiwepo. Kuna wengine wanatwanga, usitwange ulezi, usiuvue ganda lake. Hiyo ndo saa nyingine tunaita pumba. Hiyo ndo saa nyingine tunaita makapi. Kwa hiyo hiyo usiondoe. Na unajua rutuba nyingi zilizoko kwenye ulezi zinahifadhiwa pale juu, zinahifadhiwa na hilo ganda. Ndani mwake kuna kemikali zimamoto pia zinahifadhiwa, madini pamoja na vitamini zinadhibitiwa na lile ganda lake. Lakini sio tu hilo, jacket hilo ndilo ambalo linaficha kiini pia. Ulezi bwana una virutubisho vingi sana. Ulezi una hizo nyuzi nyuzi, makapi, lakini una vitamini zifuatazo. Karibu B nyingi ziko mle ndani, B5, B1, kuna B3, kuna B2, kuna folate, kuna hizo B5 na B6, na iko na vitamin E, kitu cha maana sana. Ina madini ya zinc, ina magnesium, ina madini chuma tumeshasema, na calcium na potassium. Yaani hicho ni kitu cha maana. Madini mengine ni phosphorus, kuna copper, kuna manganese, kuna potassium. Ngoja nikwambie, sio nikwambie nini. Hizo protini adimu ndio hizo nishakwambia. Ina kemikali zimamoto. Maana ya kemikali zimamoto ni kemikali ambazo zinatoa kemikali zururaji kwenye mwili. Ni kemikali ambazo hizo ukizitumia ina maana uko tayari kabisa kujidhibiti, hautaki saratani. Na uzuri wake ni kwamba hivi vitu ni vitu muhimu sana katika mwili. Na kwa sababu hiyo basi ndiyo maana tunavifundisha, kwa sababu tunataka pia vijulikane na uzuri wake. Pamoja na madini ya kopa hayo tunayosema na madini mengine muhimu, lakini pia lina ghala la wanga, ila wanga wake ni kidogo, hauna wanga mwingi kama nafaka zingine. Si unajua kambegu kake kenyewe ni kadogo, kwa hiyo basi na wanga wake ni kidogo. Sasa kuna wale watu wanaotakikana watumie wanga kidogo, wale wangu kama watu wenye matatizo ya sukari hao. Kwa hiyo sasa hii kitu inakuwa ni kitu ambacho mtu mgonjwa wa kisukari akitumia sukari yake haipandi. Kingine cha maana sana, iko na kiini. Kiini ni mambo yote, ina vitamini zaidi ya sehemu nyingine yoyote, vitamini zake ni nyingi. Na hiyo basi kiini kile kimebeba majani, shina na mizizi. Na hapo pia kiko na kitu kinaitwa aina ya mafuta muhimu sana, inaitwa lipids na sterols. Hiyo bwana ni kitu muhimu sana kwa sababu hiyo lipids na sterol ndiyo inayojenga kila ukuta wa seli katika mwili wako. Kila ukuta wa kila seli, seli ya moyo, seli ya ubongo, seli ya kila kitu inajengwa na lipids na sterol ambazo ziko kwenye kiini. Na unajua seli zetu zote kuta zake ni phospholipid bilayer. Kwa hiyo unapokuwa nayo hiyo inakusaidia kwamba kila seli, seli ya maini, seli ya figo, seli ya ngozi iweze kukubali virutubisho viingie ndani na uchafu utoke. Yaani unapotaka uzima na upunguze magonjwa sugu, unapotaka kuzuia mioto ndani ya mwili inayosababisha magonjwa ya saratani na magonjwa ya moyo, basi wewe cha kuangalia ni ulezi. Ulezi bwana unapunguza matatizo ya saratani. Yaani kuna lugha unayoweza kuitumia ukisema sitaki saratani, sitaki saratani, kumbe unatakiwa tu kutumia ulezi. Na unajua ulezi ni chakula cha ubongo. Ulezi unaweza ukautumia huo ulezi ukapikia uji, ukatengenezea maziwa, ukatengenezea mkate, ukatengenezea ugali na tayari ukawa umeshamaliza. Lakini sio hivyo tu. Katika ulezi huo huo, kwa jinsi ambavyo tunaona, pia na wenyewe unatengenezea mkate.
Mkate wake ni mzuri sana, unatengenezea mandazi mazuri sana, unatengenezea biskuti nzuri sana. Ninajua kuna mahali fulani hivi Mwanza wanatengeneza siku zote mkate wa ulezi. Ulezi unapokuja kwenye ubongo, ulezi unajulikana vizuri mno, vizuri sana kwa ajili ya makuzi ya ubongo. Ulezi kwa sababu unaweza ukatengeneza maziwa, na kwa sababu ulezi unaweza ukatengeneza vitu vingine vyote, basi ina maana kwamba ulezi unaweza ukatumika hata kwa mtoto mdogo. Sasa hapa niko na vyakula viwili, na vyakula hivi vinaweza vikatumika kwa namna yoyote ile. Lakini kwangu mimi ninataka kwanza kutoa hii elimu kwamba ikiwa niko na vyakula vizuri viwili, tunataka tu katika macho yako wewe uangalie uone kama ni kitu gani ambacho unafikiri ni zaidi. Mkononi kwangu niko na ugali wa ulezi na niko na ugali wa sembe. Wewe fikiria kwa huo uzuri wa ulezi tunaosema, bado tunakula ugali wa sembe. Na ugali huu wa sembe tumeuvua jacket, tumeuvua kiini, tumeuvua vitamini, tumeuvua madini, tumeuvua kemikali mimea, tumeuvua zile protini adimu, tumeuvua kila kitu, tumeuacha uchi, tumeuachia sukari peke yake. Hasa hii ukila ikimeng'enywa, hii hapa ukila ikimeng'enywa, bidhaa yake ya mwisho ni sukari. Kwa sababu utakuwa umekula huu ugali wote huu, na mwili ulikuwa unataka tonge moja tu, na huwezi kula sembe tonge moja likakushibisha. Kitakachotokea ni kwamba utakula mwingi, utaumaliza. Na sasa huu ukiumaliza, mwisho wake una ile sukari inakuwa ni sukari ya matumizi ya baadaye, inaitwa glycogen, lakini ile nayo itazidi, kwa hiyo inayobakia itakuwa ni mafuta. Yale mafuta unaweza usiyashtukie nje, lakini yale mafuta yatabana huko kwenye mirija, yataingia kwenye misuli, yataingia kwenye nini, polepole unapanuka, polepole mirija inaziba, lakini inasababisha inflammation. Sasa hii ndio kitu kinachoondoa inflammation. Yaani hii kwamba unapokata namna hii ukila, mama mjamzito tayari anajenga mtoto ajaye, kuanzia ubongo, mifupa. Yaani unaposema sitaki magonjwa ya uchakavu wa mwili kwa ajili ya uzeeni, hautaki tatizo la osteoporosis, hautaki tatizo la uchakavu wa mifupa, kumbe tatizo lake hapa hapa kwenye ulezi. Kwa sababu kiwango cha calcium kilichoko hapa na potassium na madini ya chuma ni kikubwa. Kwa nini bado una mapungufu ya damu wakati kuna ulezi? Lakini sio hivyo peke yake, ulezi unatoa fursa. Ulezi unatoa fursa. Fursa yake ya kwanza, inatoa fursa kwa wakulima, kwamba mkulima atakapoilima ana uhakika atauza, kwa sababu yuko na kitu cha maana. Lakini ngoja nikupe siri ya ulezi ambayo wengi hatufahamu. Kati ya shehena madini mazuri, vitu vya maana ambavyo nchi hii ya Tanzania imepewa na havikuja na meli, ni vitu vitatu, mbegu tatu. Ya kwanza ikiwa ni ulezi, haukuja na meli, ni zawadi yetu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini nyingine tumepewa uwele, yaani hiyo haikuja na mtu yoyote kutoka kokote, haikupanda meli wala chombo, ile ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumepewa mtama mwekundu. Sasa fursa ya kwanza ni kwa wakulima, lakini wanapoivuna wakulima tusaidieni kwamba tuichakachue, tuifanyie kazi kwenye maturubai, sio kwenye udongo, sio chini. Maana ulezi mara nyingi unaonekana hauna hadhi ya kuuzwa kwenye maduka makubwa ya kifahari kwa sababu umejaa mchanga. Kwa hiyo wakati wa kuvuna tuangalie kwamba tunaivunia wapi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini unaweza ukapata fursa wewe ambaye sasa hivi unatafuta fursa, ukainunua kutoka kwa mkulima kama ilivyo na mchanga wake. Fursa yako wewe ikaja hapa, ukaitoa mchanga. Haleluya! Fursa, ukaitoa mchanga, ukaianika, ukaitengeneza kimea, na tena ukaamua vizuri sana, hata usipoitengeneza kimea ukaifungasha vizuri kwenye mifuko inavyotakikana kwa uongozi, kwa sababu ziko organizations zinazotusaidia kutuongoza. Ukajua namna ya kubandika lebo, ukabandika ujazo, vile vitu vyote vinavyotakiwa kukaa kwenye lebo ukaviweka sawa sawa. Sasa unapofanya vile, ina maana unaifanya, unaiwekea hadhi ya kuingia kwenye maduka makubwa, ili yeye anayetaka sasa ni kwamba sasa wewe umewapelekea pale mwananchi anayetaka atachukua atachanganya, au atakayetaka atachukua atatengeneza maziwa, anayetaka atachukua atatengeneza mikate, anayetaka atachukua atatengeneza mandazi, atatengeneza biskuti, atatengeneza vyote vile ambavyo vinafaa kutengeneza. Sasa fursa nyingine ambayo unaweza ukaiangalia ni kwamba kwa sababu kuna fursa kwa wakulima na kuna fursa kwa wajasiriamali, lakini nakupatia fursa ya wewe mtoa elimu, wewe mwenyewe fahamu kabisa uzuri wake, uwe umeitumia, ili unapozungumza unazungumza habari ya kitu cha nyumbani, bidhaa ya nyumbani. Na unakuta unaweza ukawa na mabekari makubwa na ukawa na sehemu yako pembeni ya nyumba yako, na ukawa unatengeneza mikate hii adimu kwa wale watu ambao wanataka gluten free products. Unajua, nafikiri haunielewi, lakini tatizo la gluten ni tatizo kubwa ulimwenguni kote. Yaani hivi ninavyokuambia, Marekani wana hilo tatizo, Europa wana hilo tatizo, Australia kuna tatizo, Afrika kuna tatizo. Kuna watu hawawezi kutumia bidhaa za ngano, wanapata magonjwa kabisa kama celiac disease. Yako magonjwa wanapata, wanaumwa kabisa, wanalazwa, wanapasuliwa, wanaumwa kabisa. Kwa hiyo hawao hawawezi kutumia bidhaa za ngano. Lakini fursa hii kwenye huu ulezi, yani yeye akitumia hii, kwa sababu hii haina gluten, basi umemaliza mzizi wa fitina, umemsaidia kuanzia ubongo mpaka mifupa. Ina maana kwamba unapoifanya hii iwepo, una uwezo wa kuitengeneza vizuri sana, ukaipa hadhi, ikapanda ndege hii, ikapanda meli, ikaenda kwa hao wanaoitaka. Ni kitu kikubwa. Biashara ya hapa inaondoka inaenda mpaka kule. Lakini pia kwetu ni fursa kwamba tukiweza kuilima vizuri, watoto wetu ambao wanatakiwa kuwa na bongo nzuri mashuleni wanaweza wakatumia hiki mashuleni. Lakini tukiipa hadhi, ina maana mahoteli yetu yote makubwa yana uwezo wa kuwa ukisema nataka ugali wa ulezi, ina maana unapata ugali wa ulezi. Hasa sasa hivi hapo ukimuuliza mtu ulezi, ulezi haupatikani. Hata kwenye nyumba zetu ulezi hatuli, mashuleni ulezi hatuli, mahotelini ulezi hatuli. Ukiingia bakery ukisema nataka mkate wa ulezi, utaambiwa mkate wa ulezi hakuna. Ukienda supermarket ukisema nataka maziwa ya ulezi hakuna. Ukienda Ulaya ambao hawalimi, ngoja nikwambie, ukibahatika leo kuingia Ulaya ukaombe ugali kama huu, kwanza atakupatia nusu, maana huu ni mwingi sana, hutaweza kulipa. Ulezi haushikiki. Wao ambao hawalimi wanatengeneza mikate ya ulezi, wanawapatia wale ambao hawawezi kutolerate ile gluten kutoka kwenye wheat, na kwa hiyo wanauza vitu havishikiki, bei ya juu, bei ya juu, bei ya juu. Sasa sisi hatuvithamini vitu vyetu vya Kitanzania kwa sababu hivi vitu vina lishe na vina lishe kubwa. Jivunie, mimi ni mweusi na ugali wangu ni mweusi. Jivunie ugali wako huu, unakula na chochote. Kwanza wenyewe ni mzuri na ni mtamu. Tumeshaingia kwamba mentali yetu sisi kila kitu kiwe cheupe, na ile ni kwa sababu tumeoshwa bongo zetu, zimeoshwa kwa makusudi kabisa kwamba kile cheupe tu ndo chema, lakini sivyo ilivyo. Vyakula vyetu vya Kitanzania tusiviache. Nenda kasome kamalize, lakini hizi ni fursa zilizopo. Ni sawa na vile ambavyo kwenye fiwi tumeona kwamba kuna biscuits, kuna maziwa, kuna mandazi, kuna mikate, kuna keki. Hata vile kwenye ulezi na keki nazo unaweza ukatengeneza keki ambazo ni gluten free. Hizi zote ni fursa. Haiwezekani Tuwe na shehena dhahabu zetu na matunda yetu ya nyumbani kwetu, tuone hayana thamani, tuyachukue haya tuyatupe, alafu twende tukathamini ya kigeni, tuyatupe tukayaingiza kabisa huku chini hapo, tubakie tunatengeneza pombe. Hii imekuja na meli, sisemi kama tusile, lakini tule vyote, lakini bila kusahau kwamba sisi ni Watanzania na tuna moyo wa Kitanzania ambao unataka kulishwa vyakula vya Kitanzania. Yaani unajua mtu alacho ndicho kimfanyacho. Yaani unapokula vyakula vya kigeni wakati ni Tanzania, ndio maana hata akili zetu zinavurugika, maana na sisi zinakwenda hivyo. Lakini Mtanzania unapokula chakula cha Kitanzania, kwa sababu sisi tumejengwa na upendo na usikivu na uchamungu, hiyo inakuwa ni hazina kwetu. Maana vile vyakula pia ni zawadi zimetoka kwa Mungu. Unapokumbatia vyakula vile vilivyotoka kwa Mungu, ina maana pia unakumbatia maagizo ya Mungu. Usikivu wako unakuwa ni mkubwa. Yaani Mungu akasema, unasema Mungu umesemaje? Niko hapa, niko tayari kusikia. Lakini wakati wewe ni Mtanzania unakula vyakula vilivyochanganywa kihivyo, unajua unajikuta uko Mtanzania lakini uko kule, na hata na matabia ya wale yanakuingia, yani uko huku uko kule. Mungu na atusaidie.